Pole pole na matokeo.
Asante sana.
Imekuwaje tena?
Kama ulivyoona sina cha kusema, sema nini sana, tumeona tunaongoza goli 2, mechi inakwisha 2-2.
Unadhani nini hasa kimepelekea kupoteza matokeo siku ya leo?
Mambo ni mengi sana. Wakati mwingine ukiwa na hasira sana unatakiwa usiongee, kwa sababu unaweza ukajikuta unatoka kwenye mipaka yako, lakini bado yani nikizungumzia kwa mechi ya leo hii, tumeona kikosi cha leo bado sio kikosi cha kushindana. Yani sijui kwa nini, lakini kwamba kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wote wameamua kuwa mechi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo mbinu za mwalimu zimefeli pamoja na uwezo wa wachezaji pia.
Hamna mbinu yoyote iliyofanyika ya mwalimu leo, hakuna. Kama wachezaji walikuwa wajichezea mwenyewe, anachelewa kufanya hesabu, anapanga, nashindwa kuelewa. Sasa tunaongozwa, unaenda kutoa unajua hii ni mechi ya nne sasa Benjamin Mkapa tunashindwa kupata ushindi. Yaani mechi ya nne mfululizo, na katika mechi zote nne tumepata goli moja tu na Gor Mahia ambao 1-1 la penalti. Mechi zote tulizocheza nne tumeshindwa, tumepata goli moja na hakuna ushindi. Kwa hilo ni tatizo. Hizi unaona imepiga miamba, sio nafasi, ni mchezaji binafsi anatafuta nafasi, sio mbinu za mwalimu. Hakuna kikubwa ambacho kimefanyika. Ndio watu wajue kwamba Matola bado kuiongoza Simba kwenye nchi ya ahadi, bado uwezo wake.
Ambaye game iliyopita mlitamani apewe timu.
Ile timu ilikuwa inacheza, ukizungumzia Azam unaizungumzia timu ya tatu kwa ubora Tanzania, ni mpinzani wako, na maana unapomfunga Azam unampunguzisha unampungusha makali. Kwa hiyo ina maana unaporuhusu Azam apate pointi kutoka kwako wewe, kwamba wewe unajipunguzisha makali mwenyewe. Ndio maana tukasema tuangalie, je, anaweza kuongoza kwenye mechi kubwa? Tumejionea wote kwamba sasa huyo kocha aje kwa ushauri na viongozi,
Lakini Mwarabu mechi moja tu.
huyo kocha aje. Hii ndio mechi ya ushindani katika mechi zote alizosimamia. Amesimamia mechi na Fountain Gate, waliingia wakiwa na matatizo, wachezaji wao hawakutimia kwenye usajili, walikosa vibali. Kasimamia na Zekila au South Kila wa Namungo, amesimamia na timu ambayo tulicheza nao juzi, hawa ni nani hawa? Tulicheza nao hawa nani?
Mbeya City.
Mbeya City. Timu zote hizo sio timu za kushindani. Amekutana na mshindani Azam, kwamba hapo mbeleni kuna timu nyingi. Januari na nafikiri Februari tuna mechi na comment yangu
Maanake comment yako ni nini sasa unavyosema kwenye mechi kama ya leo?
yani in short, ushauri na comment yangu kwamba ili benchi la ufundi lilokuwepo hapa lote liondoke, afu lije jipya. Yani asiwepo Matola. Kama Matola ameshindwa tayari, leo ametuonyesha ameshindwa. Kwa sababu gani? Makocha zaidi ya 8 wamepita Matola akiwepo msaidizi. Au makocha watakuja hapa watauliza, je, katika hao makocha Matola yupo kwa muda gani? Kwa muda huo. Kwa maana timu ilifeli. Kama timu ilifeli, yeye atamshauri nini? Hana cha kumshauri. Na maana asiwepo pale ili kutoa na maneno maneno. Aondolewe Matola na benchi lake la ufundi na watu wake, lije kocha mpya na benchi lake la ufundi. Haijalishi kocha atakuwa Msauzi, atakuwa Mwafrika, atakuwa mzungu, atakuwa Marekani, atakuwa Mwarabu, atakuwa nani, lakini aje kocha mpya na benchi lake la ufundi kama wanavyofanya wenzetu, kwamba Matola inatosha, pumzika sasa. Kama mtu alikuwa anaona mpira leo, hakuna mbinu yoyote ya,
Lakini shida ilikuwa nini? Maanake kama Simba ametengeneza chance nyingi sana, dakika za kwanza zimekula posti nyingi.
hakuna chance iliyotengeneza zile ni mchezaji binafsi. Yaani kuna mbinu za mwalimu na kuna mtu anajitoa kama mchezaji binafsi. Zile Mpanzu alianza kukokota, kapunguza, kapiga. Umeelewa? Mbili. Lakini hakuna, hatuoni timu ikiwa inatoka nyuma.
Kwa Simba ilicheza kwa uwezo binafsi.
Muda wote timu inarudisha mipira nyuma kwa goalkeeper. Muda wote mabeki warudisha nyuma. Yule Chamu anakimbia kama ngamia. Yaani mtu anatokea mbali. Angalia magoli yote dogo katuzuru. Yule dogo katuzuru yule nani yule Mwarabu Saduni. Chamu anakimbia anamwangalia, rudieni kaangalieni. Yaani wewe ni beki, ile unacheza kama striker. Yaani unaenda unajua inauma, ila sidhani kama unajua. Ila fikiri sikiliza, beki wakati anaga speed peke yake, technique, timing.
Lakini kuzidiwa spidi.
Yaani unatakiwa ujue timing yako iko wapi. Angalia Kitambala anaenda kupiga mpira mwenyewe. Yaani anajikuta mwenyewe kwenye 18 peke yake anashinda. Idi Nado anataka kushinda peke yake yuko. Hivyo anajua ni kwamba sasa, yani natamani kusema kwamba sijui niseme nini, lakini kwamba kitu kikubwa Simba itabaki kuwa timu yetu, tutaumia, tutaongea, lakini tutakuja. Ila benchi la ufundi liondoke.
Haikutii hofu kuona kwamba leo umepoteza timu, maanake mtani wako kama anashinda, maanake anakuwa juu yako.
Ofu lazima.
Alipata sare, wewe umefungwa kabisa.
Ofu ni lazima, ofu ni lazima. Kwa sababu gani? Moja, umefungwa na mtu pia anayegombania ubingwa. Anapokufunga wewe, yeye anajiweka nafasi nzuri. Na Yanga akija akishinda anajiweka nafasi nzuri. Unakuja unarudi Februari au Januari mwishoni, una tatizo la una kibarua cha CAF Champions League na bado unaanza tena kuhusu ligi. Wakati mechi tulikuwa tukiua, tunapumzika, tunaanza CAF Champions League. Unaona sauti yangu ilivyokauka.
Kwamba sidhani kama wao viongozi wanajua sisi tunavyopitia. Unajua bro, ngoja nikwambie, si kuna watu wameweka maisha yao kwamba Simba ndo burudani, Simba ndo furaha yao.
Sisi
Mtu ana mtaji wa 10,000, umeelewa, lakini anaibalance balance ifike mpaka 1000 change change, aje kuangalia simu yake aje kulipa pale, utakuta anakaa VIP. Kwa unakuja unamfanyia kitu kama hicho. Mtu ananunua jezi 45,000.
Lakini si ndio football mwanangu.
Ah, hiyo sio football unayofikiria wewe. Yaani kuna muda ukifungwa unakubali nimefungwa. Lakini hii tumefungwa kwa sababu uongozi unatumia mambo kijinga. Uongozi funza wote wale waliokuwa pale hawastahili kufundisha Simba. Matola hana uwezo wa kuchukua Simba kama kocha mkuu. Hana, labda tucheze ligi kuu maisha yote na kina Mbeya City na kina nani.
siasa wanakuletea siasa, siasa kwenye mpira, siasa kwenye mpira tumechoka.
Hana uwezo. Hana uwezo. Na pia tuangalie viongozi wanataka nini. Yaani kwamba wajue kwamba tunavyoumia sisi na kuna watu wanaumia zaidi. Bora sisi mnatujua, mnatuhoji. Kuna watu hata hawataki kuonekana, wanaumia. Mtu mwingine anarudi kwake, unashangaa kwa mawazo mpaka anagongwa na gari.
Mpaka watu wanakufa kwa sababu ya Simba watu wanakufa
Je, damu ya mtu italipwa kama mtu anatoka hapo na mawazo anagongwa na gari pale? Hivyo unajua furaha ndio anaipata. Tunajaza uwanja kila siku tunakuja hapa.
Angalia leo mashabiki walivyokataa kuja kwa sababu hamna
Kuna ile nyimbo yenu mnasema mnyama hana mpinzani. Vipi bado hana mpinzani?
mnyama ana mpinzani wapi kakaangu? Mambo yashakuwa magumu sasa hivi kwa sababu uwanja ushakuwa mgumu, viongozi wetu wamekaa tu wamelala. Uongozi sasa uwanja ushachezewa, ushafanywa mambo mabaya.
Mkapa si machinjioni.
Hasa huo sio machinjoni kwetu tena, uwanja ushaharibika, sio uwanja ule unautegemea sisi uwanja huu. Wewe mechi mara ya mwisho tumeshinda hapo lini? Mara ya mwisho tumeshinda hapo lini? Alafu kingine viongozi waangalie mambo wanayotufanyia. Matola hawezi kutuongoza Simba, hawezi timu kubwa kama Simba. Matola aachie timu yetu na ile benchi liondoke.
Benchi la ufundi.
Lipo benchi la ufundi lote liondoke.
Benchi la ufundi liondoke na Matola aje aondoke,
Lile benchi la ufundi liondoke, tupate makocha. Kwa sababu lile benchi la ufundi Matola ana uwezo wa kufundisha Simba. Matola anaweza siasa na Matola anawasababisha wachezaji siku zote wanaondoka.
yaani ile
Matola leo.
Matola ndio Matola, uone timu inavyocheza, uone timu inavyocheza.
Matola tena yule magoli matatu.
Timu inacheza, hebu subiri. Timu inacheza, haionekani timu inavyocheza. Timu inacheza ovyo ovyo, timu haieleweki inapocheza. Sikiliza nikwambie, kama Matola ataendelea kukaa hapa, hatutakaa tushinde mechi yoyote, na hata klabu bingwa hatutapata hata pointi hata moja.
Machinjoni itakuwaje?
Msemaji alisema tunagawa utamu na tutaugawa utamu kweli kwa namna hii. Ni utamu tu, kwa sababu kama hivyo alisema ndio watu watagawa utamu, sisi ndio tunagawa utamu. Sasa tangu lini tumeshinda sisi?
Wewe timu kama Azam anakuja kupigwa 2-0
Timu yenyewe mbovu ile Azam inacheza ovyo, mabeki wanakatika tangu kipindi cha kwanza, mabeki wanakatika, mabeki wanakatika, lakini
wakati kila mwaka mimi nampenda Azam kila mwaka, yaani akijitahidi sana ni
Uwanja huu sasa umesema umechezwa vipi? Mohamed.
viongozi ndio watakuwa wajue namna ya kufanya. Kwa sababu gani? Uwanja huu sisi tunaweza kufanya chochote kinachowezekana, kisichowezekana tunaweza kukifanya hapa, lakini kinachotokea sasa hivi hapa hatuwezi tena kushinda mechi.
mara nyingi.
Tukicheza tunapiga mipira inapiga posti inarudi, mpira inapiga posti inarudi, mchezaji anapata clear chance anapiga pembeni. Hujaona mechi iliyopita ya kimataifa?
Sasa kocha hapo afanyeje kama mchezaji anapata clear chance hapo?
Yes, sawa sawa, umeuliza swali zuri, nataka nikujibu hivi. Unaona ile nafasi zinapatikana zile ni uwezo wa wachezaji binafsi, sio kocha. Kocha timu inacheza slow kabisa, mpira unarudishwa nyuma, muoni? Yani mpira unarudishwa nyuma, mpira unarudishwa nyuma, sio mpira uchezwi hivyo kaka. Tunataka kucheza mechi kushambulia, turudishe mpira nyuma, turudishe mpira nyuma, ndio nini sasa?
Oh, mnataka kocha mwingine?
Sio kocha mwingine, tunataka benchi la ufundi jipya.